Hi guys, nimeona leo Samia anasema tunataka ushindi wa kishindo ili tuwafunge midomo. Nimebaki najiuliza, hivi mama amechanganyikiwa kabisa kwenye akili zake? Akili zimemtoka kabisa. Ushindi wa kishindo anashindana na nani? Hiyo ndo la kwanza tuambie. Ushindi wa kishindo mshindani wake ni nani? Alafu anasema ili tuwafunge midomo. Awafunge midomo kina nani? Wananchi. Awafunge midomo wananchi wake. Mimi ninavyoona huyu mama labda sasa hivi kwenye akili yake labda yupo kwenye uchaguzi anashindana na Watanzania. Yaani uchaguzi wake anaofanya ni wa kuwaonyesha Watanzania kwamba labda mtu anaweza tu kuja akagombea urais peke yake na akajipitisha na wote mkatulia, hamfanyi nywinywi wala nywinywinywi na mkafunga midomo. Labda hii ndio anachomaanisha kwamba anashindana na wananchi. Guys, hivi huyu mama anawaza nini? Au hawa kina Kikwete wanaomtia kichwa wanawaza nini? Hivi huyu mama au hawa kina Kikwete wanaiona kabisa possibility ya huyu mama kuongoza hii nchi kwa uchaguzi huu, kwa jinsi ambavyo anaupata huu urais, wao wanaona inawezekana kabisa. Watu milioni 60 wakatulia wakamwacha huyu akawa rais miaka 5 ijayo. Hivi ni kitu gani kipo kwenye akili zao? Guys, nimeamini pesa na mali ni shetani. Because huyu mama hizi sio akili zake tena. Samia sio akili zake. Sasa hivi yeye anachowaza tu ni akajenge mahoteli mengine, watoto wake wakanunue migari mingine, yani mafisadi wenzake wakaenjoy. Iko na kitu ambacho sasa hivi wanawaza. Yani hawajali tena nchi iende kwenye, hawajali, wao wanawaza hela. I say hela mwanaharamu, ndugu yangu. Ngoja niwaambieni kitu wa Tanzania. Ukiweza kuishinda tamaa ya hela duniani, umeshinda maisha. Tumsifu Tundu Lissu, kaweza kuishinda tamaa ya hela. Tumsifu. Akitokea binadamu akaweza kushinda kishawishi cha hela duniani, I say huyo anaenda mbinguni moja kwa moja. Huyo